Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mwenzake wa Marekani Joe Biden wamefanya mkutano wa faragha katika ikulu ya Mariinsky katikati mwa jiji la Kiev. Huduma ya vyombo vya habari vya mkuu wa nchi wa Ukraine imesema Jumatatu. Kabla ya mkutano huo, Zelensky alibaini kuwa alikusudia kujadili hali hiyo kwenye mstari na Biden. Kwa upande wake, Biden alisema kuwa ziara yake ilikuwa ishara muhimu ya kuungwa mkono. Mapema siku ya Jumatatu, vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti kuwa jiji la Kiev lilizuiliwa, jambo ambalo lilisababisha msongamano mkubwa wa magari. Mapendekezo anuwai yalitolewa juu ya kizuizi hicho pamoja na uwezekano wa kuwasili kwa Biden. Hata hivyo, ziara yake haikutangazwa. Pia leo waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba alikataa kuja Brussels kwa mkutano wa wanadiplomasia wakuu wa AU, ambapo msaada wa kijeshi wa AU kwa Kiev ulipaswa kujadiliwa. Baadaye vyombo vya habari vya Kiukraini vilichapisha video wakiwa na Biden na Zelensky kwenye mraba karibu na kanisa kuu la Mikhailovsky ambalo ni la kanisa la Kiorthodox la Ukraine. Kisha Zelensky mwenyewe alichapisha picha na Biden ambaye wakati wa ziara yake alivaa tai ya rangi ya bendera ya Kiukraine. Ilibainika kuwa hii ilikuwa ni ziara ya kwanza Biden nchini Ukraine tangu achaguliwe kuwa rais. Mnamo Disemba 21, 2022, Zelensky alitembelea Washington kwa mwaliko wa Biden, ambapo ilikuwa safari yake ya kwanza ya nje baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Na nikwambie, hii ni safari ya ghafla ya Rais Joe Biden aliyoifanya huko Washington akihofia Urusi. Joe Biden amefanya ziara yake hii ya kwanza mjini Kiev kama mkuu wa nchi siku ya Jumatatu. Alikutana na wenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akatangaza kutenga msaada mwingine wa kijeshi wa dola milioni 500 kwa Ukraine na kuahidi mpango mpya wa vikwazo dhidi ya Urusi mwishoni mwa wiki. Kumbuka mnamo Februari 20, Ukraine inaadhimisha likizo inayoitwa Siku ya Mashujaa 100 ambayo ilianzishwa kuwakumbuka waathiriwa wa mapinduzi 2014 huko Kiev. Biden na Zelensky walitembelea sanamu ya Golden Dome ya St. Michael ambapo ni ukumbusho sambamba. Sasa nimekukusanyia yale ambayo yamejiri kwenye ziara ya Biden inayojulikana hadi sasa. Safari ya Biden kuelekea Kiev haijatangazwa, hiyo ni moja. Hapo awali iliripotiwa kuwa angezuru Poland kuanzia Februari 20 hadi 22. Ikulu ya White House ilikanusha mipango ya rais kuzuru Ukraine. Siku ya Jumatatu asubuhi, barabara katikati mwa Kiev zikafungwa na kusababisha msongamano wa magari. Kulikuwa na ripoti pia kwamba ndege tatu za uchunguzi za Marekani zilikuwa zikifanya kazi kwenye mpaka wa Ukraine na Poland. Na mchana, naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine na balozi wa zamani wa Berlin Andrei Melnik alisema walikuwa wakitarajia kuwasili kwa washirika wakuu wa Kiev. Takriban saa 7 kamili saa za Moscow, vyombo vya habari vya Ukraine vilianza kutuma video zinazoonyesha mtu anayefanana na Biden. Hivi karibuni Zelensky alichapisha picha pamoja na mwenzake wa Marekani kwenye chaneli yake ya Telegraph, na mkuu wa ofisi yake Andriy Yermak alichapisha picha na msaidizi wa usalama wa kitaifa wa Biden Jack Sullivan katika jumba la Mariinsky, makazi ya rais wa Ukraine. Gazeti la Politico likinukuu chanzo katika bunge la Ukraine liliripoti kuwa ziara hiyo ilikuwa imeandaliwa kwa wiki moja. Kulingana na New York Times, Biden aliwasili katika mji mkuu wa Ukraine kwa treni kutoka Poland. Haya yaliyojiri katika mkutano wao. Katika mkutano na Zelensky, Biden, kulingana na Richards, alitangaza kifurushi kipya cha msaada cha dola milioni 500 kwa Ukraine ambayo itatangazwa rasmi Jumanne Februari 21. Kifurushi hicho cha usaidizi kitajumuisha mifumo ya risasi na vifaru, ikijumuisha mifumo ya silaha pamoja na vipini na rada nyinginezo. Zelensky pia alibainisha kuwa alikuwa amejadiliana na mwenzake wa Marekani kuhusu ugavi wa silaha za masafa marefu. Ikulu ya White House ilisema kuwa Marekani inakusudia kutangaza kifurushi kipya cha vikwazo dhidi ya Urusi wiki hii. Umoja wa Ulaya pia unajadili mpango mwingine wa vikwazo unaotarajiwa kuzinduliwa mwishoni mwa juma. Ziara ya kwanza ya rais wa Marekani nchini Ukraine. Kumbuka hii ilikuwa ni ziara ya kwanza ya Biden nchini Ukraine kama rais. Kama makamu wa rais alitembelea nchi mara sita mnamo 2009, 14, mara tatu 2015 na 17. Ziara ya kwanza ya rais wa Marekani nchini Ukraine ilikuwa mwaka 1991 wakati George W. Bush Senior alipokuja huko Ukraine. Mrithi wake Bill Clinton alitembelea nchi mara tatu kama mkuu wa nchi mwaka 1994, 95 na 2000. George W. Bush alitembelea nchi hiyo mwaka 2008. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani na washirika wake duniani kote wameahidi kuipatia Kiev takriban vifaru 700 na maelfu ya magari mengine ya kivita. Rais wa Marekani Joe Biden amesema katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu kufuatia mkutano na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev. Katika mkutano huo wa wanahabari ambao ulitangazwa na NBC, Rais wa Marekani alisema kuwa Marekani iliweza kukusanya muungano wa zaidi ya nchi 50 zinazozunguka eneo hilo kutoka Atlantic hadi Pacific. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Wakati hayo yakiendelea, sasa nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita. Jeshi la Ukraine linatumia maguruneti ya gesi yaliyotengenezwa na nchi za kigeni huko Donbas, kinyume na mikataba yoyote ya kimataifa kuhusu vita vya kawaida. Yan Gagin, mtaalamu wa kijeshi na kisiasa na mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema siku ya Jumatatu. Anasema adui amekuwa akijaribu kutumia kipengele cha kemikali tangu mzozo huo uanze mwaka 2014. Unakiuka sheria zozote, alisisitiza. Mara nyingi wanatumia mabomu ya gesi, hata alama zinaweza kuonekana, ama Marekani au Uingereza au Israeli. Majaribio hayo yamezingatiwa na baadhi ya wapiganaji wamepata majeraha kwenye mstari wa mbele wa Artemovsk. Kulikuwa na matukio msimu uliopita wa kiangazi wakati wanajeshi wa serikali ya Kiev walipojaribu kutumia aerosol zenye sumu kuzinyunyizia kutoka kwenye quadcopter za kilimo kwenye mstari wa mbele. Upande wa Ukraine unakiuka mikataba yote ya kimataifa juu ya vita na haswa kutumia mabomu ya vishada kama vile ya kufukuza wafanyakazi ya Lepestok katika miji ambayo raia wanaishi, mshauri huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wapiganaji kutoka kitengo cha makomando cha Akhmat pamoja na kikosi cha jeshi la pili la wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk wamechukua urefu wa kimkakati katika viunga vya makazi ya Belogorovka. Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema Jumatatu. Kumbuka, anasema vita vikali vya kudhibiti urefu huo wa kimkakati vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu. Baada ya mapigano makali, vitengo vyetu vilinyakua udhibiti wa eneo la kilomita 5 na pia njia ya reli inayoelekea Seversk ambayo yenyewe inatoa faida kubwa kwa upande wetu katika eneo hilo la mstari wa mbele, Kadyrov aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph. Kiongozi wa Chechnya pia alisema kwamba Kyrgyz Muskanov ambaye alikuwa amerejea kutoka kifungoni Ukraine alijiunga tena na kitengo cha makomando cha Akhmat. Anasema sasa ni kamanda wa kampuni maalum ya uendeshaji na anapata matokeo mazuri katika mojawapo ya maeneo muhimu ya mstari wa mbele, Kadyrov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, zaidi ya wakazi 4400 wa Jamhuri ya Watu Donetsk, 132 kati yao ni watoto, wamekuwa wahanga wa mashambulizi ya makombora ya Ukraine tangu mvutano ulipoongezeka huko Donbas Februari 2022. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine iliripotiwa Jumatatu. Mashambulizi ya makombora ya Ukraine yameharibiwa nyumba 9889 za makazi na miundombinu ya kiraia 2441 ikijumuisha taasisi 138 za matibabu na 488, vituo vya usalama vya kijamii 965, miundombinu muhimu 70, umeme, maji, joto na vifaa vya usambazaji wa gesi 780. Hali katika mstari wa kuhusika katika Donbas iliongezeka asubuhi ya Februari 17. Mashambulizi makali ya vikosi vya Ukraine yaliua raia na kuharibu miundombinu ya raia. Mnamo Februari 24, Putin alijibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas na alifanya uamuzi wa kufanya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine imeongeza shauku ya washirika wa kigeni katika bidhaa za kijeshi zinazotengenezwa na Urusi. Mwakilishi wa huduma ya shirikisho ya ushirikiano wa kijeshi na kiufundi katika maonyesho ya kimataifa ya ulinzi ya IDEX-2023 huko Abu Dhabi amesema. Hii ni kuonyesha namna gani hawa ndugu wanaendelea kupambana huko. Lakini sasa tuendelee na mengine. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi hatua kwa hatua vinazingira Artemovsk, Inayoitwa Bakhmut na Ukraine na wanajiandaa kufanya mashambulizi kwenye sehemu ya magharibi ya mji huo. Yan Gagin, mtaalamu wa kijeshi na kisiasa na mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumatatu. Anasema vita vya mijini tayari vinaendelea huko Artemovsk. Ikiwa tunatazama ramani ya vita vinavyoendelea, Artemovsk inafungwa na imezingirwa nusu. Wanajeshi wa Urusi kwa sasa wanajiandaa kwa mashambulizi ya mizinga katika sehemu ya magharibi ya mji huo, lakini uchunguzi wake umezuiwa hadi sasa, alisema. Nikimnukuu anasema kiutendaji, tunapoona shabaha au kitu tunaweza kukilenga na kadhalika, yaani tumeshafanya maandalizi ya silaha zetu kufika sehemu hiyo ya mji. Kwa sasa bado hatuwezi kuifikia kwa sababu tunahitaji kuzingatia malengo ya kulenga. Artemovsk ipo kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk na ni kitovu kikuu cha usambazaji wa wanajeshi wa Kiukraini huko Donbas. Wanajeshi wa Urusi tayari wamekamata baadhi ya jumuiya katika vitongoji vya Artemovsk, ikiwa ni pamoja na Kleshcheyevka, Podgornoy na Paraskovievka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.